Ukiona ishara hizi 10, ujue nyota yako imechukuliwa. Kwa siku ya leo tutaangalia ishara 10 ambazo zinaonyesha kuwa nyota yako imechukuliwa. Ukiona ishara hizi 10, ujue nyota yako imechukuliwa. Tunavyosema nyota, tunajua nyota ni kibali, uwezo au hatima ambayo anakuwa nayo mtu. Lakini pia asilimia kubwa ya watu huwa wanaamini ya kuwa unapozungumzia nyota unazungumzia nguvu za giza. Hapana, jambo hilo sio kweli. Kila mmoja ana nyota yake. Nimesema nyota ni ule uwezo, mvuto, hatima ambayo mtu anakuwa nayo, anazaliwa nayo. Na pia kila mtu unayemwona hapa duniani huwa ana nyota yake. Hata wewe unanisikiliza una nyota yako, una nyota yako ambayo unayo. Kwa hiyo nyota ni ile hatima, kibali. Na siku zote nyota huwa inamtambulisha mtu yeye ni nani au amezaliwa kuwa nani, inakuwa inamtambulisha. Ndio maana ukisoma katika Biblia, katika kitabu cha Mathayo 2 na mstari wa kwanza na kuendelea, kitabu cha Mathayo sura ya 2 na mstari wa kwanza na kuendelea, imeandikwa, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye. Umeona hapa Yesu Kristo amezaliwa, lakini pia nyota yake ikaonekana. Kwa hiyo ndio maana mstari wa pili ukisoma hapo kwenye kitabu cha Mathayo sura ya pili na mstari wa pili imeandikwa, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Siku zote nyota huwa ina nguvu ya mvuto, lakini pia nyota ya mtu inaweza ikaonekana. Siku zote nyota ya mtu huwa inakuwa na mvuto, inaweza ikavuta baraka, inaweza ikavuta mafanikio, na kila mtu ana nyota yake. Umeona, ukisoma kwenye Biblia unaanza kuona kuna watu walikuwa wanaitwa mamajusi wa mashariki. Tunavyosema mamajusi wa mashariki, watu wengi wanadhani hawa ni watu wema, lakini hawa mamajusi walikuwa ni wataalamu wa nyota, tunaita wasoma nyota, walikuwa wanaiona nyota kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo hata Yesu Kristo alikuwa na nyota, na nyota yake iliweza kuonekana. Waliweza kuiona hawa mamajusi wa mashariki, wakaanza kuifuatilia nyota ya Yesu Kristo. Nyota ukianza ukisema mamajusi wa mashariki walikuwa wanatokea kwenye nchi ya mbali. Maanake nyota kabla Yesu hata hajazaliwa, nyota yake ilikuwa inaonekana kwamba atakuja kuzaliwa. Ndio maana ukisoma hapa kwenye mstari wa pili imesema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Unaona ni mtoto amezaliwa hapa, anaonekana ni mtoto, lakini ndani yake nyota yake inamtambulisha kwamba yeye sio mtoto, ila yeye ni mfalme. Kwa hiyo kumbe siku zote nyota ya mtu huwa inamtambulisha yeye ni nani. Kwa hiyo hata wewe unisikiliza, nyota yako inaweza ikakutambulisha wewe ni nani, inaweza ikakuonyesha umezaliwa kufanya nini. Jambo la ajabu na la kuhuzunisha kabisa, leo hii unaweza kukuta hata unayenisikiliza haujui na kwamba nyota yako wewe inakutambulisha wewe ni nani au wewe umezaliwa kwa nani. Ni jambo la kusikitisha sana na la kuhuzunisha sana kama haujui umezaliwa kuwa nani. Umeona hapa Yesu Kristo amezaliwa. Kumbuka wakati Yesu anazaliwa kulikuwa kuna mfalme anaitwa Herode, mfalme Herode, lakini alikuwepo. Lakini hawa majusi wanauliza, yuko wapi yeye alizaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake. Kwa hiyo kumbe nyota ya mtu inaweza ikaonekana. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia ishara 10. Ukiziona ishara hizi 10 ujue nyota yako imechukuliwa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kabla tujaangalia ishara hizi 10 ambazo zinaonyesha kuwa nyota yako imechukuliwa, ningependa kukumbusha, kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi, unaweza ukasubscribe chini ya video hii kisha ukabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayotuma kila siku. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho. Zifuatazo ni ishara zinazoonyesha kuwa nyota yako imechukuliwa. Zifuatazo ni ishara 10 zinazoonyesha kuwa nyota yako imechukuliwa. Ishara ya kwanza, utendaji wa kazi hauonekani. Unapoona kuwa Utendaji kazi wako hauonekani. Unakuta unajituma sana, lakini watu hawaoni juhudi, hawaoni juhudi yako. Yaani juhudi yako hazionekani. Unakuta mtu yupo kwenye kazi, unajituma sana kuliko hata watu wote. Unaamka mapema sometime, unafanya kazi, yani unajituma sana, lakini mwisho wa siku jitihada zako au utendaji kazi wako haonekani. Yaani watu hawaoni kama umefanya kitu chochote. Unaweza kujikuta saa nyingine umeingia na gharama, umefanya jambo kwa gharama, yaani umepambana sana, lakini unajituma sana, lakini watu hawaoni juhudi yako, hawaoni utendaji kazi wako. Unaweza kukutana na mtu anapambana, anajituma sana, anajituma sana, lakini watu hawaoni kana kwamba anajituma. Kwa hiyo hii ni ishara ya kwanza. Ukiona kwamba utendaji kazi wako hauonekani, aidha ni kazini, aidha ni katika jamii, unajituma sana lakini utendaji kazi wako hauoni, jua ya kuwa nyota yako imeshachukuliwa. Siku zote mtu ambaye ana nyota anapofanya jambo, akijituma jambo, akifanya jambo au utendaji kazi wake siku zote unaonekana. Kwa hiyo mtu mwenye nyota anapofanya jambo hata kidogo, siku zote huwa anaonekana sana. Kwa hiyo ukijiona wewe unajituma sana lakini watu hawaoni jitihada zako au juhudi zako, tambua ya kuwa nyota yako imeshachukuliwa. Lakini ishara ya pili ambayo inaonyesha kuwa nyota yako imechukuliwa, kukosa mvuto. Siku zote nyota huleta mvuto katika biashara, katika kazi, lakini ukijiona unakosa mvuto. Tunajua kabisa kazi ya nyota siku zote huwa inaleta mvuto kwa mtu. Mtu mwenye nyota siku zote huwa ni mtu anakuwa na mvuto mkubwa sana. Watu wanampenda, watu wanamfurahia. Kwa hiyo ukijiona na kwamba unakosa mvuto kwa watu, unakosa mvuto, yani watu hawakufurahii, watu wanakuchukia, unakosa ule mvuto ule, tambua ya kuwa nyota yako imechukuliwa. Tumesema siku zote nyota huwa inaleta mvuto kwa mtu. Sasa kwa mtu ambaye hana nyota au nyota yake imeshachukuliwa, huwa anakosa mvuto, anakosa mvuto. Yamkini unaweza kuwa upo kwenye ndoa, nyota ya ndoa ikishachukuliwa, hata kama uko na mume, mwanaume yani ule anakuchukia tu ghafla, unakosa mvuto. Kama ni mwanaume, mwanamke tu anakuchukia, unakosa ule mvuto. Kwa hiyo kukosa mvuto, nyota yako ikishachukuliwa, unakuwa ni mtu wa kukosa mvuto. Unakosa mvuto, unakuwa huna mvuto kabisa. Unaweza kwenda hata kwenye interview, kwa sababu ya tu ya mvuto wako watu hawawezi kuchagua kwa sababu tu ya mvuto. Kwa hiyo kama hii ni ishara ya pili ambayo inaonyesha kuwa nyota yako imechukuliwa. Lakini ishara ya tatu ambayo inaonyesha kuwa nyota yako imechukuliwa ni kutokusikilizwa katika jamii, kutokusikilizwa katika jamii. Hii ni ishara ya tatu ambayo inaonyesha kuwa nyota yako imechukuliwa, kutokusikilizwa katika jamii. Unakuta ile jamii inayokuzunguka hawakusikilizi kabisa, hawakusikilizi kabisa. Kwa hiyo tunasema kutokusikilizwa katika jamii. Ile jamii inayokuzunguka hawakusikilizi kabisa, hawakusikilizi. Kutokusikilizwa katika jamii. Tunajua siku zote mtu mwenye nyota ni mtu ambaye ana uwezo wa kusikilizwa. Akisimama watu wote wananyamaza. Akianza kuzungumza, hata kama azungumze pumba, azungumze vitu vya ovyo, watu watashangilia, watu watapiga makofi, watu watapiga miruzi, yani watu watamshangilia. Kwa hiyo ukiona wewe nyota, kama nyota yako imechukuliwa, yani utakuwa ni mtu wa kutokusikilizwa, yani watu hawakusikilizi yani. Unaweza kuwa una pointi nzuri kabisa, hata kuzidi ya yule mtu mwingine, una jambo zuri sana, lakini utakapokwenda kusimama pale mbele yao kuelezea, yani watu hawakusikilizi kabisa. Kwa hiyo kutokusikilizwa, hii ni ishara ya tatu ambayo inaonyesha kuwa nyota yako imechukuliwa. Lakini ishara ya nne, kukosa ufanisi katika kazi zako. Kama nyota yako imechukuliwa, utakosa ufanisi katika kazi zako. Utakosa kabisa ufanisi katika kazi zako. Kama unajituma, unashangaa ule ufanisi, utakuwa unafanya vitu katika ufanisi mdogo. Kwa hiyo ukiona unakosa ufanisi katika kazi zako, unakuta saa ingine ukifika muda wa kwenda kazini unachelewa, asubuhi unalala ofisini. Kwa hiyo tunasema unakosa ufanisi katika kazi zako. Ukiona dalili hii, jua ya kuwa nyota yako imeshachukuliwa. Kukosa ufanisi. Siku zote mtu mwenye nyota, nyota huwa inaleta ufanisi wa kazi za mtu. Kwa hiyo mtu kama ameshachukuliwa nyota yake, atakosa ufanisi katika kazi zake. Lakini pia ishara ya tano ambayo inaonyesha kuwa nyota yako imechukuliwa ni kukosa ubunifu katika maisha yako. Unakosa kabisa ubunifu.
Siku zote mtu mwenye nyota, nyota siku zote huwa inaleta ubunifu kwa mtu. Kwa hiyo ukijiona unakosa ubunifu katika kazi zako, tambua ya kuwa nyota yako imeshachukuliwa. Kukosa ubunifu katika maisha yako. Lakini ishara ya sita ambayo inaonyesha kuwa nyota yako imechukuliwa ni kukosa kibali. Siku zote tunajua nyota huwa inampa mtu kibali, inaleta kibali. Kwa hiyo nyota siku zote huwa inaleta kibali. Kwa hiyo kama nyota yako imechukuliwa, utakosa kibali. Utakosa kibali kwa jamii, utakosa kibali, watu watakuchukulia waovyo, watu hawatakuthamini, watu hawatakujali. Kwa hiyo utakosa kibali. Siku zote nyota, mtu mwenye nyota huwa ni mtu ambaye anakuwa na kibali. Akifika tu sehemu, hata kama ndo mara ya kwanza, watu wanamkubali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kukosa kibali, hii ni ishara ya sita ambayo inaonyesha kuwa nyota yako imeshachukuliwa. Lakini ishara ya saba, kukosa ujasiri wa kuzungumza, kushindwa kujieleza. Unaogopa kuzungumza, unaogopa kushare na watu hata kama uko kwenye magumu. Kwa hiyo kukosa ujasiri wa kuzungumza na watu, tunasema kushare na watu, unakuwa ni mtu wa kukosa ujasiri, hauwezi kabisa kushare na mtu. Yamkini unapitia kwenye wakati mgumu, unakutana na vitu vizito, unakutana na mambo magumu, ila hauna mtu wa kumuelezea, unashindwa kabisa. Kwa hiyo ukiona yamkini uko kwenye wakati mgumu, lakini unashindwa kujieleza, unashindwa kabisa kujieleza, tambua ya kuwa au unakosa ule ujasiri wa kuzungumza, tambua nyota yako imeshachukuliwa. Lakini pia ishara ya nane ambayo inaonyesha kuwa nyota yako imeshachukuliwa ni kukosa maamuzi. Siku zote mafanikio yanatokana pia na maamuzi. Mtu anapokosa maamuzi, anashindwa kuwa na maamuzi. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa nyota yako imeshachukuliwa. Siku zote mtu mwenye nyota, napenda utambue kuwa mtu mwenye nyota ni mtu ambaye huwa anakuwa na maamuzi. Akiamua kufanya jambo analifanya. Lakini nyota yako kama imechukuliwa, maana yake hiyo inaonyesha kuwa nyota yako imechukuliwa. Lakini ishara ya tisa ambayo inaonyesha nyota yako imechukuliwa ni kushindwa kutumia kile ulichonacho. Hata kama una hela unashindwa kutumia kabisa. Hii ni ishara ya tisa inaonyesha kuwa nyota yako imechukuliwa. Kushindwa kutumia kile ulichonacho. Unaweza kukuta mtu amefungia hela za kutosha ndani, lakini hana kitu cha kufanya. Yaani hana kabisa kitu cha kufanya. Kwa hiyo ni kushindwa kutumia kile ulichonacho, hata kama vile una hela unashindwa kutumia kabisa. Unashindwa kutumia kile ulichonacho. Hii ni ishara ya tisa inaonyesha kuwa nyota yako imechukuliwa. Kushindwa kutumia kile ulichonacho. Unashindwa kabisa kutumia kile ulichonacho. Yamkini unaweza ukajiona una hela nyingi sana, unakuta una hela nyingi sana, lakini huwezi kutumia kile ulichonacho. Hii ni ishara ya tisa ambayo inaonyesha kuwa nyota yako imechukuliwa. Lakini ishara nyingine, kukosa uaminifu kwenye mambo yanayohusu Mungu. Hii ni ishara ya 10 inaonyesha kuwa nyota yako imechukuliwa. Kukosa uaminifu kwenye mambo yanayohusu Mungu. Kutokuogopa kuiba hata sadaka. Yaani unakosa ule uaminifu. Ukijua unakosa uaminifu kwenye mambo yote yanayohusiana na Mungu, kutoa sadaka au kuchangia, basi tambua kuwa nyota yako imechukuliwa. Kwa hiyo kukosa uaminifu kwenye mambo ya kimungu, hasa ya kimungu, kukosa uaminifu hasa kwenye mambo ya kimungu. Ukijiona wewe sio mwaminifu kwenye mambo yanayohusiana na Mungu, ukajiona wewe sio mwaminifu, jua ya kuwa nyota yako imeshachukuliwa. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, kupitia mafundisho yetu. Lakini pia ningependa kukukumbusha kama wewe bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayotuma. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Tukutane vipindi vijavyo.